Katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa, katika vigezo vilivyotumika kupata waajiriwa wapya kwa mwaka huu wa 2022, kila kigezo kilizingatia uwiano wa kijinsia. Vigezo vilivyotumika ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, mwaka wa kuhitimu. Katika kigezo hiki, kipaumbele kimetolewa kwa waombaji wenye sifa waliotangulia kuhitimu kwa mfuatano wa mwaka kulingana na hitaji la kada ama kozi au kiwango cha elimu na pia mwaka wa kozi iliyoanza kutoa wahitimu. Kigezo cha pili, umri wa kuzaliwa. Waombaji wenye sifa waliopangwa kwa mujibu wa kigezo namba 1 nilichokitaja hapo juu walipangwa kulingana na umri wa kuzaliwa. Lengo ni kuwawezesha waombaji wenye umri unaokaribia miaka 45 kuingia katika utumishi wa umma kwa masharti ya kudumu kwa mujibu wa sera ya ajira management na ajira katika utumishi wa umma toleo la pili la mwaka 2008. Kigezo cha tatu, ndugu zetu waombaji wenye ulemavu. Uchambuzi wa maombi ya watu wenye ulemavu ulifuata vigezo vyote vya mwaka wa kuhitimu na umri wa kuzaliwa kama nilivyotaja, vilivyoonyeshwa kwenye kipengele cha kwanza na cha pili nilivyovitaja. Hata hivyo, vigezo hivi vilitumika kuwashindanisha waombaji wenye ulemavu peke yao kwa kuzingatia takwa la sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 kifungu cha 31 1 mpaka 3. Kuhusu waombaji waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kada ya afya, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi ni 6876, wanawake ni 3217 sawa na asilimia 46.8, na wanaume ni 3659 sawa na asilimia 53.2, wakiwemo ndugu zetu wenye ulemavu 42 sawa na asilimia 0.61, kutokana na uchache wa waombaji wenye sifa wa kundi hilo. Aidha, nafasi 736 kada za afya zilizokosa waombaji wenye sifa ni kama zifuatazo: kada ya daktari wa meno nafasi 50, tabibu meno nafasi 43, tabibu msaidizi nafasi 244, mteknolojia mionzi nafasi 86 na muuguzi ngazi ya cheti nafasi 313. Kada hizi zitarudiwa kutangazwa ili kupata waombaji wenye sifa watakaojaza nafasi hizo. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nikuagize mara tu baada ya kutoa ajira hizi ajira ambazo tumekosa watu wenye sifa zitangazwe upya, watu waombe hii nafasi hizi 736 za kada ya afya ziweze kujazwa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.